Bongo unaweza kusema inazidi kupenya sasa kimataifa, kwa maana ya kwamba wasanii wetu upande huu wa entertainment, especially kwenye muziki, wanazidi kufahamika na kuvuka boda kila kukicha, au sio?
Yes.
Sasa Vanessa Mdee naweza kusema ni mwanamuziki mwingine ambaye tunatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu, na pengine kwa Tanzania pale anapohitaji support, basi tumpe support yetu ya kutosha, kwa sababu vitu anavyovifanya sio vitu vidogo. Angalia movement za Vanessa sasa hivi, amekuwa sio mtu kukaa sana Bongo na yuko nje muda mwingi anafanya kazi za muziki. Imagine sasa hivi ukipita kwenye page yake unakuta kuna mastaa wengi sana wakubwa kutoka nje wanapita wana comment kwenye page yake, kitu ambacho sio kirahisi kwa mtu wa kawaida.
Yeah. Una comments nini? Yes, sio kitu kidogo.
Unajua wenzetu hawawezi tu kuja kwenye page yako akakutembelea ka comment, mpaka ameweza kuja kudondosha comment yake kwenye page yako. Hii inamaanisha amekuheshimu kiasi gani?
Ameona.
Yeah.
Yeah, haikuwa kazi rahisi kwa Vanessa kufikia hapa kwa sababu tunafahamu wengi tangu alipoanza mziki, yani unajua zile tunaona hivyo na hatua zake polepole. Sasa hivi tunaona amekuwa yupo nje sana, yote ni kwa sababu ya mziki, lakini pia tumezungumzia issue ya mastaa kuachia comments kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sio kitu kidogo, ni mastaa wengi ambao wanafanya mziki lakini hatuoni mastaa wa nje akiwatazama.
Yeah.
Kwa upande wa Vanessa imekuwa hivyo. So ni kweli kikubwa ambacho nakiona kwa Vanessa ni kwamba bidii na ubunifu, bidii na ubunifu wa kazi ndio inapelekea pengine kuonyesha matunda makubwa ambayo kiukweli katika mziki kila mmoja angependa kuyapata.
Anapambana sana aisee, anapambana sana. Yeah.
Na nadhani pia ni kujiamini, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wanafanya kazi lakini kutokujiamini kwao unakuta ni vigumu sana kusogea mbele. Vanessa ni miongoni mwa wasanii ambao wanajiamini sana, lakini pia na bidii. Kwa hiyo ukichukua kujiamini plus bidii, umeona hiyo inapelekea Vanessa kuwa hapa alipo.
Tulizungumza vile vile mchongo aliopata hivi karibuni wa Opera, Opera News, Opera Mini ile ambayo tunaikuta sana kwenye simu zetu.
Yeah, Opera, yes.
Ukienda hata kwenye smartphone yako nadhani utakutana na hii application ya Opera.
Yeah.
Opera ni application kubwa sana duniani. Sasa hivi hata ukipita kwenye mabango mengi hapa Dar es Salaam ya Opera utakuta picha ya Vanessa Mdee. Hivyo hivyo ukienda sehemu yoyote ile, whether ni nchi zingine mbalimbali kokote duniani, usichangae kukutana na picha ya Vanessa Mdee kwenye mabango ya Opera. So unaweza kuona ni michongo ambayo ameipata kutokana na yeye pengine hizi connection ambazo amekuwa akizitafuta ama kujaribu sote kupambana na kuikuza brand yake.
Yeah, kabisa.
Na sasa hivi kweli brand ya Vanessa ni brand ambayo huwezi ukaichukulia simple simple, ni brand kubwa sana.
Yeah, nimezungumzia menio, nimezungumzia kujiamini na bidii, lakini na connection pia.
Yeah.
Umeongea vizuri sana hapo. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo Vanessa navyo: bidii, mona, kujiamini, connection ambazo anazo zinapelekea yeye sasa kupata hiyo michongo, na kiukweli kwa upande wake ina faida kubwa sana, lakini pia hata kwa taifa kwenye mziki wa hapa nyumbani, kwa sababu kama mtu uko nje unawakilisha vyema, wasanii wa nje wanakuona, mashabiki wa nchi za mbali wanakuona, unakuwa umebeba alama ya Tanzania, alama ya Bongo Flava.
Naangalia Yemi Alade sasa hivi ni mtu ambaye anakufa sana kwenye page ya Vanessa Mdee. Like post nyingi sana Yemi anapita na comment, yani hivyo, yani unajua analeta mazoea yale, kwa sababu unajua wenzetu ni wajanja.
Yeah. Sasa unaona, yeah. Yeah.
Akishaona mtu kama ameshakuwa mkubwa ni lulu, ana kitu fulani, lazima tu ataleta yale kujiweka karibu, na ndio hicho ambacho Yemi anakifanya kwa Vanessa.
Ana kitu fulani hivi.
So unaona pengine mpaka mastaa wa nje anaanza kumshobokea, anaanza kusema ni ukubwa wake alionao. Angalia juzi, by the way, kuna comment ambayo watu ilizua discussion kubwa sana. Comment ya Diplo, huyu ni producer mkubwa na ni DJ mkubwa kutoka nchini Marekani.
Yeah. Yeah.
By the way, huyu ni creator wa ile Major Lazer. Umeona, kwa unaweza kaona jamaa alipita alicomment by the way kwenye post ya Vanessa akaandika "love you", unaelewa?
Yeah. Diplo.
Vanessa naye akamjibu kwamba "I know", alafu akaweka na kimoji fulani kama cha kisi fulani.
Yeah, okay.
So unaweza kaona like ile wanavyo react Vanessa kwake achanga shangae ni kitu cha kawaida, pengine wanawasiliana sana, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Anachukulia kawaida sana. Yeah.
So mtu kama Diplo kwenda kucomment tu kwenye page ya Vanessa, kwa sio mfahamu Diplo by the way, nimemzungumza ni producer, na ni producer sio tu producer mkali, ashafanya kazi na wasanii wengi.
Yeah. Yeah. Mkali na afu na ni mkubwa.
Ukitaja Major Lazer nadhani wengi tunafahamu.
Yeah.
Kuna ile Major Lazer tunaielewa kazi zao ambazo wamekuwa zikifanya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, hivyo. Hivyo.
So unaweza kaona pengine ama na kuimagine ukubwa wa Vanessa, tunapaswa kumwangalia kwa jicho la tatu, na pengine tuna haja ya kumsupport sisi kama media, lakini na vile vile mashabiki pale inavyotokea amehitaji support, especially kwenye masuala ya tuzo. Tunaamini hizo ndo zinafanya wao wakubwa zaidi. Kununua kazi na kutazama ni vitu ambavyo vya msingi. Pengine huwezi jua Vanessa akatutoa kimasomaso kama sasa hivi anavyofanya, akaenda kwenye step nyingine kubwa zaidi. Sishangai mimi kwenye EP yake ambayo anatarajia kutoka akitoa surprise yoyote, whether ni kumshirikisha msanii yote mkubwa tusiyemtarajia kutoka nje ya Bongo.
Inawezekana, lakini watu waelewe kitu kimoja, watu tu waelewe kitu kimoja na niwaeleze kwamba hakuna kitu kigumu kama kumshawishi star wa nje kucomment kwenye ukurasa wako au kulike.
Yeah. It's not a joke, bro.
Hakuna kitu kigumu kama kumshawishi. Hapa Bongo kuna wasanii wangapi mzee wanafanya poa?
Wengi sana, wengi.
Si wengi.
Wengi sana.
Lakini kwa nini Vanessa?
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiukweli huyu mwanadada anakifanya, na kwa kweli itakuwa ni roho mbaya, itakuwa sio kitu kizuri kutokuzungumza na kumsifia kwa ambao anafanya, kwa sababu kama mtu anafanya kazi mzee, inaonekana anajituma, kuna haki ya kumsifia, kwa sababu unajua mziki ni mgumu sana.
Wengi sana mzee. Ana something very special. Yeah.
Kuna watu wengi wanafanya mziki lakini wako pale pale hawasogei. Kwake yeye tunaona kuanzia alivyoanza mpaka sasa hivi kuna hatua kubwa sana, connection nyingi anafanya.
True.
Kwa hiyo kiukweli kwa wadau wa mziki kama sisi na mashabiki pia wa mziki, kuna haja ya kumsupport Vanessa na wasanii wengine pia wanakuja.
Yeah, true. Yeah.
So kwa yeye kama vile anafungua milango kwa wasanii wa kike.
Uzuri sisi kwa msanii yote ambaye anafanya vizuri tutamzungumza, tuna haki, tutasema tu kwa sababu kwa nini asisapotiane kama anafanya vizuri, anajituma, anajitahada, image yake imekuwa ni image nzuri sana.
Yeah.
Vanessa brand yake kubwa sana sasa hivi Afrika na duniani. So unaweza ukapata picha ya kile ambacho tunakizungumza, na sisi tunasema kwamba Vanessa naye anapaswa kuangaliwa kwa jicho la tatu.
Na chengine ni kwamba kwa kuanzia miaka ya nyuma kidogo hapa, wasanii wa kike ilikuwa ni ngumu sana kuvuka mipaka.
Yeah, kabisa. True.
Umeona? Kwa hiyo kwa Vanessa inakuja kuonyesha kwamba kumbe hata wasanii wa kike inawezekana wakatusua mbali, maana ilikuwa na wasanii wa kiume wanakwenda mbele zaidi, kolabu nyingi na huko na wasanii wa mbali, lakini kwa Vanessa inaonyesha kabisa kwamba hata wasanii wa kike, japokuwa Jide zamani naye pia alishawahi kuvuka mipaka sana, umeona, lakini kwa Vanessa pia kwa kizazi hiki sasa, umeona, ambao anakuja kuchipukia
Yeah. Vanessa naweza kusema amekuja katika muda sahihi kabisa.
muda sahihi kabisa, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme anafanya kwamba hata wasanii wengine wadogo wadogo wachanga kwa upande wa wanawake kuona kabisa kwamba inawezekana pia hata kwa wao kufika mbali.
I say noma sana by the way. Leo mimi nasema kwamba ana Mdee Music ambayo ndo lebo yake.
Yeah.
Sishangai ama nategemea kuona Mdee Music miaka hivi karibuni ikija kuwa miongoni mwa lebo kubwa sana hapa Tanzania na kuweza kucompete kimataifa, kwa sababu uwezo wa Vanessa alikofikia sasa hivi, kwa sababu pengine anazidi kujenga experience. Hata anapokuja huko kwenye lebo yake, nadhani kuna vitu ambavyo yeye anajifunza kutoka kwenye labels kubwa zingine duniani na nini. So hii pengine itatoa fursa yeye vile vile kusaidia talents nyingine ambazo zipo Tanzania, kwa sababu unafahamu kwenye Mdee Music kuna wasanii ambao wako under Mdee. Unajua kuna Mimi Mars, lakini kuna yule dogo nani, yule mshikaji mwingine, nadhani nikimkumbuka nitamtaja, yupo kwenye Mdee Music.
Yeah. Yeah, Mimi Mars.
So unaweza kaona like jinsi gani yupo serious kwenye kuwekeza katika swala la muziki.
Yeah. Yeah.
Anatumia muda mwingi sana kusafiri kwenda hapa na pale kuhangaika. Watu wasichukulie poa hivi vitu, na pengine watu wasione kama, wasijifanye kama hawaoni.
Mzee. Hey.
Vanessa is big.
Mzee, hiyo kwanza unajua kusafiri sio mchezo.
Yani Vanessa ni mkubwa, yani tusimung'unye maneno, Vanessa ni mkubwa.
Yeah, yeah, kabisa.
Yani sasa hivi tukitaja A-list ya mastaa ambao internationally tunawatazama, ni Vanessa, hawezi kuacha kumtaja.
Sana. Yeah, vimani.
Umeona?
Kabisa. Na chengine ambacho pengine watu hawakiangalii pia mimi nimekiona, Vanessa anaishi kistar mzee.
Yeah.
Mnyamwezi yani, anaishi kistar. The way anavyojieka hivyo, yani anavyozungumza nini, unajua hata makampuni wanaangalia mtu the way ulivyo, unavyoishi maisha yako, umeona vaa yako, kweli unaishi kistar. So Vanessa miongoni mwa wasanii ambao wanaishi kistar, ukimwangalia muonekano wake, ongea yake, anajiamini. Kwa vitu kama vile pia hata makampuni yanasema bwana huyu anafaa, tukimchukua kuwa balozi wetu ni faida kwetu.
Yeah. True.
Sasa wewe msanii unaishi kawaida nini, unajichukulia poa, mwisho wa siku kampuni haiwezi kutazama mzee.
Yeah, mimi nasema tu wasanii walinde brand zao.
Hivyo.
Yeah, hilo ndio jambo la msingi sana, jambo ambalo linatakiwa kulizingatia, au sio? So hongera sana kwa Vanessa Mdee, we wish you all the best.
Yeah. Yes, yes.
Much love to you kwa sababu unachokifanya unaidai nchi yako support.
Yeah, kabisa.
Yaani unawadai wananchi wa Tanzania support kubwa kwa uthubutu wako, au sio? So big shout out kwa Vanessa Mdee once again, na tunasema subscribe kwenye channel yetu ya SNS kwa taarifa nyingi
Zaidi.